Wa kwanza sura ya 3
Abami ba mbere umurongo wa igice cya 3
mstari wake wa 26.
umurongo wa 26.
Kumbuka mwanamke mwenye moyo wa huruma.
Mwibuke kubona umugore w'umutima w'impuhwe. Basoma mu izina rya Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Basoma mu izina rya Yesu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana Mungu, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Amen. Amena. Amena. Nataka tujifunze kwa muda mchache mwanamke mwenye moyo wa huruma.
Ndashaka tuvugane mu kanya gatoya umugore w'impuhwe.
Hizi ni habari za wanawake wawili kahaba. Jana niliigusia.
Aya makuru y'abagore babiri b'indaya narabikoze ejo.
Jana nimeigusia.
Ejo yarabikozeko.
Hawa wanawake walikuwa ni wawili ndani ya nyumba, lakini wote walikuwa wamezaa.
Aba bagore bari babana mu nzu imwe ariko bose barabyara.
Na mmoja alipishana kwa mwingine, lakini wote walikuwa na wabebe.
Umwe yagiye atandukana n'undi ariko bose bari bafise impinja.
Haleluya. Haleluya. Siku moja ndani wangali wote wa nje. Mmoja katika usingizi akalalia mtoto wake.
Umunsi wa babiri umwe aryamira umwana wiwe.
Akalalia mtoto wake.
Aryamira umwana wiwe.
Ndani ya usingizi mtoto akakufa.
Mw'itiro maze umwana arapfa.
Wakati amemwona mwenzake yuko katika usingizi,
Igihe rero mugenzi we ari mw'itiro, amwiba umwana.
akamuiba mtoto. Kumbuka, mwanamke mwenye moyo
Umugore w'umutima w'impuhwe amwiba umwana aramwiyegereza.
akamuiba mtoto wake, akamjisogezea. Ilipofika asubuhi, yule mwanamke mwenye mtoto ni wake
Hageze mu gitondo, wa mwana uwo mwana aramuraba,
akamwangalia, akaona mtoto hafanani na mwake.
abona umwana ntasa na wewe.
Vita zikaanza.
Intambara ziratangura.
Vita zikaanza.
Intambara ziratangura.
Mwishowe wakamwendea mfalme Sulemani.
Hanyuma bajya ku mwami Salomo.
Wakati walikuwa kwa mfalme Sulemani,
Igihe bageze ku mwami Salomo,
ilibidi aanze kuwauliza,
yabaye ngombwa atangure kubabaza.
na kila mmoja akaanza kusema, mimi nimezaa.
Umwe wese atangura kuvuga, jewe
Baada ya siku kadhaa mwenzangu akazaa, lakini tulipolala usingizi, huyu akamlalia mtoto wake, na alipomlalia mtoto wake akafariki, akaiba wa kwangu.
nyuma y'isi byamaze turyamye itiro, uyu aryamye umwana wiwe, amuryamye ko umwana we aryamye
Wengine naye hapana, ni wa kwangu.
umwana
Wakaanza kuvutana.
batangura kukwera.
Nilisema jana, wale ambao hawakuwa jana,
Narabivuze kuri abantu bateka ejo
vitabu viko pale.
igitabo n'umubiri.
Nataka tuone sasa kwa muda mchache ili tuingie kwa kingine kipindi.
Ndashaka kuraba kanya gato kugira ngo twinjire mu kindi gihe.
Tabia za mtu aliye katika usingizi wa kiroho.
Ingeso z'umuntu ari mw'itiro,
Kwa sababu hao wanawake wote wawili, kilichofanya mmoja aibe mtoto
kubera icyatumye ari umwana we
ni kwa sababu mwenye mtoto alikuwa wapi?
nuko rero umwana ye mw'itiro.
Yaani kilichofanya mwingine alalie mtoto, kilichofanya alalie mtoto ni nini?
Mw'itiro. Icyatumye umwe ajya icyatumye kujya bakora iki?
Sasa tabia za mtu aliye katika usingizi wa kiroho.
Rero ingeso z'umuntu ari mw'itiro z'intera.
Kabla sijaingia hata nikwambie mtoto anamaanisha nini.
Nayo nzira rero kugira icyo umwana avuga.
Mtoto ni kitu kipya ambacho Mungu amekupatia.
Umwana ni ikintu gishasha Imana yaguha.
Mtoto ni zawadi.
Umwana ni ingabire.
Na katika maisha ya mwili mtu anapojifungua tunasema felicitation, tunakaribisha baraka.
Kandi mu buzima iyo umugore yibarutse turavuga ngo félicitations twakukoze.
Mtoto ni karama.
Umwana ni ingabire.
Mtoto ni huduma.
Umwana ni igikorwa.
Mtoto ni ndoa.
Umwana ni urugo.
Mtoto ni kazi.
Umwana ni igikorwa.
Mtoto ni kitu kipya ambacho Mungu amekupa.
Umwana ni ikintu gishasha Imana yaguha.
Na kila aliyezaliwa na mwanamke ana mtoto ambaye Mungu amempa.
Kandi umugore wese afise uw'Imana Imana yamuhaye.
Tuko pamoja? Ni kweli si kweli?
Ni
Mungu alikuleta duniani hakukuleta mikono mitupu, hapana.
Imana yakuzanye mu isi.
Uko gusa
Alikuletesha na mtoto.
Yakuzananye umwana.
Ndani yako mna talanta, ni mtoto.
Muri wowe hari ingabire, umwana.
Ndani yako mna huduma, ni mtoto.
Muri wowe hari ibanga, umwana.
Wewe ni uko ndani ya ndoa, ni kitu kipya Mungu alikupa, ni mtoto.
Wowe mu rugo icyo Imana yahaye
Wewe ni mfanya biashara, ni mtoto.
wowe uruganda, umwana.
Jaza na yale mengine.
Yewe yuzuza na
Sasa tabia za mtu aliyelala usingizi wa kiroho akalalia huyo mtoto au akaiba huyo mtoto, tabia za mtu aliyelala katika usingizi wa kiroho zikoje? Naisema kwa haraka
Ingeso z'umuntu yajyanye y'umuntu yasinziriye mu buryo bw'impemu ziriho, ndazivuga cyose kugira witume
ili uweze kujitambua na utambue kwa mwingine.
unatawe no ku wundi.
Tabia ya kwanza, mtu aliyelala usingizi wa kiroho.
Ingeso ya mbere, uwasinziriye mu buryo bw'impemu.
Kitu kinachomfanya mtu alale usingizi wa kiroho,
Igituma umuntu asinzira mu buryo bw'impemu,
na utamjuaje aliyelala katika usingizi wa kiroho?
kandi womenya ko wasinziriye mu mpemu.
Moja, kukosa uangalifu,
Icya mbere, kubura kuraba neza,
kubura kugaba,
kubura kugaba,
kukosa uangalifu.
kubura kugaba.
Mtoto ni zawadi, lakini ili aendelee kukomaa inakubidi uwe mwangalifu, inakubidi uwe makini.
Umwana ni ntabwo bigusaba yuko ugaba, bigusaba yuko ugaba.
Watu wengi wamepoteza huduma kwa sababu ya kukosa umakini na kukosa uangalifu.
Abantu benshi batakaje ibanga kubera kubura kugaba.
Wengine wamepoteza ndoa kwa sababu ya kukosa uangalifu.
Abandi batakaje urugo kubera kubura kugaba.
Wengine wamepoteza mambo ya thamani kwa sababu ya kukosa uangalifu.
Abandi batakaje iby'agaciro kubera kubura.
Huyu mama amelalia mtoto wake, hakuwa mwangalifu.
Uyu muntu yari umwana ntiyagabye, yari yaragabye,
Amelala mpaka akasahau kama kuna kitu kipya ambacho amepewa.
yari arasinzira, yibagira ko hari ikintu gishasha yahawe.
Na wewe umekilalia.
Nawe warakijyana.
Ulikuwa mwimbaji, ulikuwa muombaji, ulikuwa mhubiri.
Wari uri wari umusenzi, wari umuvugabutumwa,
Mungu alikutuma kufanya kazi fulani, lakini ukakosa uangalifu, ukalala.
Imana yakurungitse ko umuntu runaka, ariko wabuze uraryama.
Na kuombea Mungu akuamshe katika jina la Yesu.
Ndagusengera ku Imana ikubwire mu izina rya Yesu.
Kukosa uangalifu kunaua baraka.
Kubura kuraba byica umugisha.
Ya pili,
Cya kabiri,
wivu.
ishari.
Mtu aliyelala usingizi wa kiroho, ndani yake mna roho ya wivu.
Umuntu asinziriye mu buryo bw'impemu, muri we habamo ishari.
Nilisema tena jana, huyu mwanamke aliyelalia mtoto wake
Narabivuze kweri. Uyu mugore yasinziriye
ameua chake, anaona cha mwingine kiko hai kwa sababu ya wivu.
yishe kimwe
Aishe, Mungu alikuita wewe, alikupatia kitu kipya, lakini ukakosa uangalifu, ukakizimisha. Kisha wengine wako wanashaini, wengine wako wanatumika na bidii, wengine wako wanapanda. Unataka maombi yako vitu vikufe, na kutangazia kama ulifisha wewe, vya wengine havitakufa katika jina la Yesu. Kama una roho ya wivu, tubu. Tubu. Maana mtu wa wivu kesho ni mchawi, kesho ni mlozi, kesho ni muuaji. Unafurahia tu preparation zile ziliandaliwa na departement fulani, juu zako zilikufuata, na za hiyo departement zikufe na kutangazia. Shindwa na ulegee, wengine tunasonga. Wivu. Amelala katika usingizi wa kiroho,
Asinziriye mu buryo bw'impemu, ntacyo afise, maze akumva ishari rya mugenzi we.
hana kitu na anasikia wivu ya cha mwenzake. Ya tatu, tabia ya mtu amelala katika usingizi wa kiroho,
Cya gatatu, ingeso z'umuntu asinziriye mu buryo bw'impemu,
kupoteza.
gutakaza, gutakaza
Kupoteza katika usingizi wa kiroho, amepoteza uhai wa mtoto
mu buryo bw'impemu. Yatakaje kubaho kw'Imana.
huyu mwanamke.
Uyu mugore,
Ulikuwa Mungu alikubariki mambo ya thamani, lakini ulikosa uangalifu, umevipoteza.
Imana yakoresheje ibintu ariko wabuze kubiha, Bitanu ariko biracuka.
lakini bado inawezekana. Mungu ametia hili neno kwako sahi ili uweze kumwambia nirejeshee tena, nirejeshee tena yale maombi, nirejeshee tena wivu wa neno lako, nirejeshee tena kukesha nikiombea wengine, nirejeshee tena.
Imana yagushiriyeho ijambo kugira ngo ati subiza cyangwa ijambo ryawe abandi no
Nami nakuombea Bwana kurejeshee katika jina la Yesu.
nanjye ndagusengera izina rya Yesu.
Ya tano, ya tano, ya nne.
Cya gatanu,
Asante wanafunzi wazuri.
bakoze ijisho cya kane,
Ya nne, uzembe, kutojali.
kutitaho ibintu, kuzetera.
Ningali kwa ile andiko Wafalme wa Kwanza 3:26, njoo kwa tafsiri yako.
Ndakari cya gatanu cya Abami ba Mbere cyo ndasobanura.
Pointi ya nne inayodhihirisha mwanamke aliyelala usingizi wa kiroho,
Cya kane kigaragaza umugore yasinziriye
uzembe,
kuzekera, kutita ku bintu.
kutojali. Leo watu wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu kwa uzembe.
Uyu munsi abantu b'Imana
Biblia inaniambia kitabu cha Yeremia, alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
ijambo ry'Imana gukora igikorwa cy'Imana n'intege nke.
Tumewaona kwa ministeri hapa, Mungu awabariki.
Twarababonye muri minisiteri
Na leo tumelala hapa pamoja na wengine mmekuja leo, nasema Mungu awabariki.
abo
Lakini hiyo bidii umeleta mjeshi kubwa, ndio bidii uko nayo kanisani kwenu. Jana nimepokea simu ya mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu fulani, maana namjua mtumishi wa Mungu fulani,
Ndamuzi umukozi w'Imana runaka,
mtumishi wa Mungu fulani akikuya hapo mretreti,
umukozi w'Imana runaka niyo azava muri iyo turere amakaye tumwirukane
Mama Faida fukuza. Jana, sio juzi, jana
hirya y'ejo n'ejo
nimepokea simu
nakiriye telefone
ya mchungaji wake ananiita,
y'umugere wiwe mpamagaye
mtumishi wa Mungu fulani akikuwa moyo retreti, fukuza.
umukozi w'Imana runaka niyo aza muri iyo retraite tumwirukane.
Nikamwambia na heshima, na hivi niko na mtinga nikimwona mfukuza.
Ndamubwira nduka ubu ndamurindiriye nakubona cyangwa ndamwirukana.
Au unajifanya kama uko mtu wa valeo au bizimu hii ministere, kisha kwenu wanakuomba, ndakufukuza.
Ndakwirukana.
Juu mimi sina nafasi ya kukuweka. Kwangu kuna matembeleni kwangu na mume wangu na familia yangu na maliza. Na kanisa lako siwezi nikadharau mchungaji wako, maana na mimi niko na mchungaji. Kama niko hapa mchungaji wangu anajua leo niko hapa. Na wote wenye nilikuja nao na media, mchungaji anajua media ya Adonai ipo hapa. Kisha wewe unajifanya engra, ulishakuwa shefu. Hauheshimiwi mchungaji, hauheshimiwi mume wako yako. Juu ya uzembe. Mambo ambayo niliwaambia yako mle kitabu imeandikwa kipaumbele, unayaacha, unakamata mabaki, uko na umiza watu mioyo, maana umelala usingizi wa kiroho na haujitambui. Kosa kosa basi, umiza watu, lakini jitambue, sema nisamehe.
Ariko bitari umutima uhari
Lakini mtu mwenyewe kwa usingizi wa kiroho na roho ya kujitambua hana.
ariko n'umutima wo kwitaho
Wewe tunabakia watu tano ndakufukuza. Biblia siko clair. Nisipoweza kujenga ndoa yangu ya mie na Pierre, nitawezaje kumtumikia Mungu kwa amani au kujenga kanisa langu? Inawezekana kweli? Niko hapa ni kila sana niuliza mke wangu niko wae kule, niko na waombea, inaendeka hayo, vitu viliendeka hivi, mume wangu ananikiria mema, nitakosaje kuendelea mbele? Wa kwako, wa kwako, anajua uko hapa na wewe ya kujua na kufukuza. Juu namba zangu wengi wanazijua, naenda kusearch message labda na yako iko ndani, na kufukuza.
Kuko nimero zanjye kenshi nkagenda kuri mesaje ndongere ndasoma ko niyo
Unakatala wanawake tulisha Choka. Watu wakikuwa makanisani kwao wanakuwa watu wa employee, wakifika kwa ministeri wanajifanya watu watakatifu. Pendezesha kwenu, pendezesha kwenu, heshimu kwenu. Takutukuza. Kwanza mtembeaje na mtu mwenyewe ana kanisa,
Mbere na mbere kwanza ukipendana n'umuntu
na ukitembea na sisi watapataka madhabahu
kandi ugendanye natwe tuzorora gushana
juu tunaheshimia wachungaji wote jinsi walivyo tunawaheshimu.
kuko tubahungere bose bari reka uzembe.
Acha uzembe. Ule uzembe ndio unafanya hata heshima yako imepotea, watu hawakuamini tena, hata ukitenda vizuri hawakuamini tena.
Ukufika muri ko abarora bakwizigira ntabwo babaze bakwizigira.
Unajua kuna watu ambao
Kazi abantu
wanaweza wakakutungia mabaya,
bashobora kukugira ibintu bitari
si ni kweli? Kuna watu wanaweza kukutungia mabaya, wanakuchafua, lakini kama hauko katika usingizi wa kiroho, Mungu anakutengeneza.
hari abashobora kureba ariko utari igiciro ryo mu mutwe Imana iragutunganya.
Mimi nasemaka anaheshimiaka lile neno lake.
Niyo mpamvu ngo yubahiriza ijambo
Mithali 16:17,
Imigani 16:17.
njia za mtu zikimpendeza Mungu,
Iyo inzira z'umuntu zibera
hata wakumtupie matope, wale wale Mungu atawaleta wajipatanishe na wewe.
nawe baguteye ibyo baba birabaza kuhuza nawe.
Haleluya, haleluya. Kama katika usingizi wa kiroho utakuletea madhara.
Itiro zo kuzanira akaga.
Tabia ya sita.
Ingeso ya gatanu.
Hey, asante wanafunzi wazuri. Tabia ya tano
Ingeso ya gatanu
ya mwanamke aliyelala usingizi wa kiroho
umugore yasinzire mu mwanya
ningali pale Wafalme wa Kwanza sura ya 3:26.
ndacyari mu bami ba
Njoo kwenye niko na tafsiri tabia za wanawake wamelala usingizi.
iyo nzoga sobanura ingeso zabo z'umugore yatasinziriye mu mwanya w'abagore.
Sawa eh?
Sibyo?
Tabia ya tano ya mwanamke aliyelala katika usingizi wa kiroho, anadhihirishwa kukosa kuwajibika, kukosa kuchukua responsibility yake,
Ingeso ya gatanu umugore yasinziriye mu buryo bw'ibiti agaragaza agaragaza no kubura gufata umwanzuro,
kukosa kuchukua responsibility yake,
kubura gufata igihagararo bikwiye kuri we,
wajibu, majukumu. Aho anakosa wajibu wa mambo ambayo anapaswa kuyafanya.
Ibyo rero wamunanira kwifatira ibintu.
Nilikwambia mtoto ni kitu kipya Mungu amekupa.
Nakubwiye ko umwana ari ikintu gishasha Imana yaguhaye.
Sasa kikamate na kukichunga, uwajibike kwa ajili yako. Fanya kitu ili ukitie kipaumbele kiweze kukomaa.
Gifate ukizere hanyuma ukore ikintu kugira ngo ubashe gukura.
Huyu mwanamke aliibiwa mtoto.
Uyu mugore yibwe umwana.
Yule mwenye wivu alipolalia mtoto
Uwishaye umwana
aliiba mtoto wa mwingine ambaye analala kwa sababu alikosa kuwajibika,
yibye umwana w'undi kubera yananiwe gufata ibyo ajejwe neza, baca baramwiba.
wakamuiba. Neno la Mungu linasema kitabu cha Yohana 10:10,
Ijambo ry'Imana riravuga muri Yohana 10:10, umusuma ntiyaje kugira igikorwa cyo gukora iki?
mwizi haji ila kazi yake ni kufanya nini? Ni kuiba, ni kuua, ni kuangamiza. Ukiwa katika usingizi wa kiroho,
Ibi bitiro nyuma Satani arakwiba.
shetani atakuiba. Kahaba wa kiroho atakuiba.
Indaya arakwiba.
Alishaua vyake, ataiba na vya kwako.
Amaze kwica ibyiwe asiba n'ibye.
Kama wao kubali kuwa responsibility ya mambo yako.
Iyo utemeye guhagarara
Linda sana kile kitu kipya Mungu alikupatia.
kugira ngo agere gushaka
Kama ni huduma ilinde, kama ni ndoa ilinde, kama ni kazi ilinde.
niba ari uko bazima cyangwa urinde
Ikesheye. Usipoikeshea, kahaba wa kiroho ataiba.
nzokira.
Haleluya, haleluya. Ya sita, tabia ya mwanamke analala katika usingizi wa kiroho,
Cya gatandatu, ingeso y'umugore yo gusinzira mu mpera
kukosa huruma,
ni ukubura ibango.
imbuwe, kukosa huruma.
Mwanamke aliyelala usingizi wa kiroho
Umugore asinziriye mu mwanya
hana moyo wa huruma,
nta mutima w'impuhwe ntawe pe kwagisha umwicanyi yuzuye urwango suma
hana jiko na wivu, ni muuaji, anajaa chuki, ni kisuma vole, hana moyo wa huruma.
nta mutima w'impuhwe agira.
Wakati walifika mbele ya mfalme, mfalme anasema, wewe unasema ni wako, huyu unasema ni wako, huyu mtoto nimfanye nini?
Igihe bashyize imbere y'Imana, Imana wose uyu uyu mwana rwose
Mulete mpanga tumpasule, peleka na wewe peleka.
mujyane umuhoro ishaka twara igice
Mwenye mtoto
nyene n'umwana ateruye.
akasikia huruma. Kumbuka alikosa kuwajibika, lakini alikuwa na huruma iko ndani yake.
Wibuke yuko yakoze ariko yarafite impuhwe icyo afise akatinya
Akasema usimuue. Mupati, nilikwambia jana, watu wakikuinukia katika maisha ya kiroho, wanataka kubeba huduma yako, uliwatengeneza, uliwaforme, wanakuinukia, wanakupiga kudeta, wanatafuta madokima ya bongo.
nakubwiye abantu baguhagurukiye mu buzima bw'impuhwe bashaka gutwara wabatunganye warabasize bakakubita bakongera
Mtu mwenye moyo wa huruma, waache, waache, waache.
umuntu afite umutima w'impuhwe
Juu wao ni pirati, hawatafika mbali.
kuko bose ntabwo bazoshika
Sijui kama unanielewa.
si ibibazo.
Acha zingine vita usijipiganie.
Izindi ntambara ntukirwa
Ule amelala usingizi wa kiroho, yeye simeshatambua kitu chako, lakini yeye anatuma mabaya ili akunyang'anye.
wowe wowe ariko bakugondera ibibi kugira ngo
Muachie. Kama Sulemani hakimu alikuwa,
niba
Mungu wa mbinguni ni hakimu wa kweli,
Imana y'ijuru umucamanza
atakutetea, haki yako itarudia.
uburenganzira bwawe bugaruke.
Huyu mama kwa moyo wa huruma, mfalme akasema huyu ndio mwenye naye, kwa sababu anasema wewe ni mkose, lakini nimuone iko hai.
Uyu mumama mutima w'impuhwe Mana aravuga uyu niwe mugeni ngo bafana umuntu ariko namubona ari muzima reka kurwana
Hata kupigana pigana hofu, sio kila vita unapigana.
si buri ntambara zose turwana izindi ntambara bareke
Zingine vita mabati nyangula na block lote na Biblia peleka.
reka
Mungu alinipa neema ya kuandaa mafundisho, peleka.
Imana
Lakini juu na moyo wa huruma ya hii huduma, na Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli, atanipa ufunuo. Wewe utakuwa na mipaka kwa sababu hauna kingine, lakini wa moyo wa huruma Mungu atamuongezea vilivyonyang'anywa. Sijui kama unanielewa. Namalizia hapa. Nimekwambia tabia ngapi? Tabia ngapi zinazodhihirisha mwanamke aliyelala usingizi wa kiroho? Tabia ya kwanza, kukosa uangalifu. Tabia ya pili, tabia ya kwanza kukosa uangalifu. Tabia ya pili, ana moyo wa wivu. Tabia ya tatu, anapendeza. Tabia ya nne, ni mzembe. Tabia ya tano, sio responsable, anakimbia majukumu. Tabia ya sita, hana moyo wa huruma. Acha niseme Mungu atusaidie.